Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Market Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo tumekuja kwa brother wetu Issa Tambuu, mmoja kati ya mtu wake wa karibu na marehemu Dida Shaibu. Mara nyingi tulikuwa tukimsikia tu akimtaja kwenye interview zake Dida kupitia Wasafi TV, na leo tuko naye hapa kwenye biashara yake ya magari. Brother Issa, habari?
Ndugu yangu, safi kwema?
Nakuaje?
Safi, karibu sana Moto.
Kama kawa.
Yeah, tuko sana.
Bana, pole sana.
Shukran sana ndugu yangu, lakini kifo sisi kwetu ni mawaidha. Kwa sababu kama mtu wako wa karibu ulikuwa unaweza kuwasiliana naye, kuchat naye, lakini hata kupigiana simu, anafikwa na mauti, wewe moyoni unabakiwa na huzuni. Lakini sio tu huzuni, unapata ibra kwamba hata mimi kumbe kesho naweza kawa ni mwenye kufa. Haya.
Taarifa za kuugua kwake Dida wewe ulizipata labda kwa ndugu jamaa na marafiki before, au na wewe ulikuja kuona kama sisi tu through social medias kwamba Dida kafariki?
Mimi sijapata kabisa habari kama anaumwa. Ni ile tu niko siku moja nilikuwa nyumbani, saa tatu saa nne nashika hivi simu. Naona Maulidi Kitenge Dida wa Wasafi afariki. Unajua kama uaminifu, naona ni kweli. Moja moja akasema sasa hapa ngoja nitafute watu wa WCB wa karibu. Nikamtafuta kwanza nani nilimpigia? Nikampigia Juma Lokole akupokea. Akapiga kama mara mbili, namba zake zote hajapokea. Na nikaja nikampigia nani tena? Nikampigia RJ, simu ikawa haipatikani. Kaja yuko nje ya nchi, huyu mtu wa nje ya nchi, nikaachana naye. Nikampigia Lava Lava, Lava akapokea. Saa 4 ile akaniambia na Issa kweli bwana, walikuwa wana show wapi huku? Wakani Sumbawanga bwana, lakini ndo tupo Sumbawanga bwana, ndo taarifa za kweli.
Sumbawanga ilikuwa.
Do. Moyoni ukaingia huzuni kweli kweli. Si unajua? Yaani unakuwa ni kitu ambacho huamini, lakini sasa unapopewa taarifa na mtu ambaye sasa ni sahihi, unaona kweli. Basi mwisho wa siku unabakia kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ni kitu ambacho kilinihuzunisha sana sana. Na so wanasema msiba usikie kwa jirani yako, lakini ukikugusa yule mtu ambaye unamfahamu, namna gani moyo unahuzunika. Na nadhani hata umeona mwitikio watu umekuwa ni mkubwa sana. Ile yote ni kuonesha namna gani watu kifo kimewagusa.
Mimi mara nyingi nilikuwa namsikia Dida na anakutaja sana kwenye interview zake akiwa kwenye kipindi cha radio. I don't know if kama ulikuwa umelipia airtime na nini au ilikuwa ni ushikaji na nini.
Sijawahi kulipa mi pesa. Ni urafiki tu na ushikaji. Unajua mimi nimekuwa na watu wengi sana wananikubali. Namna tu ya maisha nayoishi, mimi sio mtu kujikweza, sio mtu kufanya nini. Ni maisha ambayo tunaishi ya kawaida. Kwa hiyo unajua mtu anavyokuwa unavyoishi ndivyo anavyo kuheshimu na wewe pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikimtumia comment unaona atanijibu, ni mtu ambaye nikimtumia message Instagram atamjibu, dada yangu kwema kwema kwema, hamna shida. Lakini sio mtu ambaye eti sijui nikupe hela au niweke, hapana. Ni ile tu mtu yani inamsukuma mwenyewe, unasema tumeshafahamu, kani mimi nimekuita hapa kwenye interview. Ni wewe tumeona Issa anafaa kufanya interview. Kwa hiyo ni hivi, lakini sio kama eti natumia pesa, si hapana, hapana.
Na wakati pia anapatanisha ugomvi wa Dotto Magari na aliyekuwa mwanamke wake, yani mzazi mwenzie, Dida pia alikuwa anakutaja sana. Unawezaje kufanya kazi na mtu kama Issa Tambuu, mtu ambaye mwenye hofu na Mungu na nini, hakushauri ukaacha hivyo vitu ambavyo unafanya mkalea watoto na nini? Story kuhusu Issa pia zilikuwa nyingi sana. Dida alikuwa anakuhusisha sana. Ulikuwa unahisi kwa nini?
Mimi nadhani ni namna gani anaona huyu anafaa kuhusishwa katika kitu gani. Unajua kuna mtu akiangalia muonekano wa mtu anajua huyu anafaa kuhusishwa kwenye kitu hichi. Ushanifahamu? Huyu hafai. Alikuwa anaona mimi ni mtu ambaye niko karibu na nani, na Dotto. Kwa hiyo anaweza akanitumia mimi ikawa ni sehemu ya kufanya nini? Ya kutafuta suluhisho ya lile jambo ambalo kwa wakati ile lilikuwa linasumbua. Yeah.
Bana, naona ulishare video ya Dotto, Dotto akiwa msibani, Dotto akiwa analia. Ulishare, yani ikiwa inamaanisha kwamba inakuwaje mwanaume unalialia kwenye misiba ya watu. Just like ilikuwa inaeleza hivyo.
Watu walitafsiri vibaya. Mimi nilimuuliza tu kakangu, kumbe leo unaliaga? Yaani kuna ubaya gani? Si kumuona amelia. Kwa hiyo watu unajua wana tabia ya kutafsiri vitu tofauti. Mimi nilimuona kakaangu analia, nikaandika, da kakaangu kumbe leo unaliaga. Kwa hiyo ile mimi sasa watu wanachukulia ajabu. Mimi na Dotto unajua ni watani. Kwa hiyo watu sasa wanataka naona watu Issa, Issa unatania mpaka misiba. Naambia jamani, ule utani kwa mimi na nani? Na Dotto.
Wewe Dotto ukimwangalia unaona ni mtu ambaye alikuwa hadeserve kufanya kile alichokifanya.
Na mashaka sana kilio chake, ila nitakaa naye aliambia alikuwa analia kweli.
Na alikuwa analilia nini?
Alikuwa analia nini? Lakini Dida ni mwanae, ni mtu ambaye amemsogelea mtoto wake, kwa sababu alikuwa hataki kabisa hata kutoa matumizi. Lakini Dida alitengeneza kitu kizuri, Akamuita akamkutanisha, lakini mwisho wa siku mpaka leo mtoto anaye na anamhudumia vitu vyote vya stahili. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho ni kizuri. Na Mwenyezi Mungu anampenda mtu mwenye kuunganisha watu kwenye kheri zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni moja ya alama kubwa, nadhani hata kweli akifikiria na moyoni lazima atakuwa ameona kweli Dida alifanya hicho kitu. Yeah.
Baada ya kushare ile video ulivyokuja hapa Dotto alikwambia nini? Niliona kama kulikuwa na kavita fulani baina yako wewe na yeye.
Sasa najua tunatanianaga tu, ya ana shida.
Najua utani wenu.
Hata isha
Yaani ilikuwaje kwenye utani wake?
tu kuna wewe mshamba una hujui kuvaa wewe. Yaani wewe tajiri kiza. Ana maneno yake yale. Yeah.
Sawa, ongea kitu cha mwisho kwa ndugu jamaa na ndugu rafiki jamaa wa karibu wa marehemu Dida. Pia Dida ameacha mtoto mdogo wa kike. Labda what's your comment on?
Kwanza mimi kwa familia nataka niwape tu pole, lakini tunajua wote ni safari ya wote. Kullu nafsi zaikatul maut. Mwenyezi Mungu ana sababu zake kubwa kuliko hata sisi wanadamu. Kwa hiyo tunawapa tu pole kipindi cha msiba, lakini kuondoka kwa Dida iwe ni sehemu ya kuungana familia vizuri. Ana mtoto pale, na mtoto apate mahitaji muhimu, na sisi kwenye Qur'an tumefundishwa kuwa karimu sana sasa ambao mayatima. Na unapata kheri nyingi kama utamfanyia wema yatima. Kwa hiyo tayari amekuwa ni mtoto yatima, anatakiwa afanyie zile sheria zote ambazo zinataka kwenye dini yetu ya Kiislamu. Lakini pia poleni sana kwa tasnia nyinyi ya habari, hasa Wasafi Media. Amepoteza mtu muhimu sana, ni mtu ambaye alikuwa anachangamsha kipindi kile cha mashamsham, lakini sio kuchangamsha tu, kufanya kinakuwa kina mvuto sana. Kwa hiyo ukisema wanapigwa kiasi gani, nitakwambia wanapigwa kubwa sana hasa kwa Wasafi. Yeah.
Issa, kwa kumwenzi tu rafiki yake wa karibu, kile itakapokuwa inafikia labda tarehe ambayo Dida ametutoka, wewe binafsi utakuwa unafanyaje? Utakuwa unafanya kitu gani? Utakuwa unamuombea dua, utakuwa yani unahitaji kusikia hapo.
Unajua sasa marehemu wanahitaji vitu vingi baada ya kufa. Vikubwa ni vile ambavyo vitakuwa vina kheri ambazo wao watazipata wakiwa huko makaburini. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kama kadri ya Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, nikikumbuka na wahi pia nikifikishwa yote, maana mpaka mwakani ni muda mrefu. Mwenyezi Mungu kama hajakukadiria unaweza usifike. Kwa kama kanikadiria mimi nitajitahidi kutoa kile ambacho naamini kitamfikia kwa mujibu wa sheria zetu za Kiislamu.
Bana, sina shukuru sana.
Karibuni sana Tambuu Motors.